Bwana, mambo vipi? Hii ni Yanga TV. Karibu sana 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 sana. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz na ninazungumza na ofisa habari wa Yanga Africa Ally Kamwe. Tuna mengi sana ya kuzungumza, tujazungumza muda mrefu kidogo. Ally Kamwe, unaendeleaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Vipi na wewe safari yako ya Dodoma, Iringa? Mmerudi na pointi 6. Hongereni sana. Timu
Safari yangu ilikuwa ya mafanikio Ali, safari ambayo wananchi wameonyesha ukubwa wa Yanga. Mkoani Dodoma tulikuwa wenyeji kuliko hata Baobab tuliocheza nao. Tumeenda Iringa tumekuwa wenyeji zaidi. Katika mazoezi ya mwisho, siku ya nne ya mazoezi, Mwalimu Mbuna alikuwa anaweka mazoezi ya kufunga. Wachezaji walikuwa wanaambiwa leo tunafanya mazoezi ya kufunga. Yule Kuta Nikika Neymar yule alifunga goli, wanafunzi wa chuo cha mkoa wote walipiga makofi. Najua kulikuwa na madunduka pale, lakini walipiga makofi kwa uwezo wa Kuta Ninika Ali.
kwa nini mkamuingiza dakika 87? Kama alifunga goli watoto wakashangilia kwenye mazoezi. Kwa nini mkamuingiza dakika 87? Unajua sisi tulikuwa tunaangalia live kupitia Yanga TV kwenye YouTube.
Walikuwa ofisini hapa.
Comment zaidi ya 1000 watu walikuwa wana comment, wanauliza Neymar yuko wapi? Neymar yuko wapi? Wewe Kibwana na kocha wako mkamuingiza dakika 87.
Kuta Nikika aliingia dakika 87 kwa mujibu wa maelezo ya mwalimu. Game approach. Unajua Kuta anaingia kwenye mfumo sasa hivi, anaingia kwenye mfumo.
Kuta sasa naye inabidi iwe kama kule. Itabidi kocha atafute mfumo wa kuendana na Kuta.
Sio kwamba Kuta aingie kwenye mfumo wa kocha.
Kocha Seba atafute mfumo wa kuingia kwa Kuta. Sisi kama tumekaa YouTube Yanga TV tumekaa lisali zima. Hata warm up amrekodi anafanya warm up. Vipi bwana?
Mwanamke ni star kaka.
Na ndio ukubwa wa Young Africans. Yaani sisi tuna wachezaji ambao wakitokeza. Mimi niona kuna clip fulani mlishoot kule Dodoma. Naona kina Precious wanafuata kupigwa picha, kina Mainako, kina Amina. Kwa hiyo timu imesheheni mastaa. Ndio timu pekee sasa hivi ikicheza mkoa wote ule, watu wanakuja wingi kwenye soka la wanawake kwa sababu ya Yanga Princess. Kwa hiyo tunafarijika kwa ukubwa wa wachezaji wetu, lakini hili swala la dakika 87 ufikishe ujumbe. Sisi kama watazamaji wa Yanga TV, Mwalimu Seba atafute mfumo wa kuingia kwa Kuta.
Sawa, Ali, nimefikisha ujumbe wako tayari, bila shaka utakuwa umekwisha fika. Mimi ngoja ninywe Jembe Energy, kinywaji ambacho nakipenda kwa kweli.
Ulikimisi lakini.
Kule vipo. Iringa wakosa jembe?
Hapa si hivi. Hapa si mteremko mzee.
Sawa.
Unafungua tu friji alfani umechukua. Wewe hii ni energy kaka, unakunywa 6 kwa siku.
Wanasema hata kama unywi pombe ndio unywe Grand Malta 8.
Niambie mzee wangu.
Metacha Boniface Mnata, wananchi wamempokea vizuri sana, wamekuwa na busara nzuri sana. Wanasema mtoto akinyea kiganja au kikati unakifuta, maisha mengine yanaendelea. Wanampokea vizuri sana Metacha Mnata. Niambie, ongezeko lake badala ya Msheri ambaye yupo kwa jeraha linaenda kuongeza thamani ya ulinda lango katika timu yetu ya Yanga?
Yes, ni sajili nzuri sana. Tena sajili hii labda watu hawajaelewa tu. Hii ni sajili ya loan kwa maana ya mkopo wa muda wa miezi 6. Metacha ni goalkeeper wa Singida Big Stars. Sisi tumemchukua kwa mkopo kwa sababu ya situation ambayo tulikuwa nayo. Goalkeeper wetu Abu Talib Msheri alipata injury mara ya kwanza, tukasafiri naye Zanzibar kama unakumbuka, akawa na train kule, na alivyorudi kwenye mchezo huu dhidi ya Ihefu alikuwa na performance nzuri kwenye uwanja wa mazoezi. Siku ya mwisho kuelekea kwenye mchezo akapata tena jeraha lingine kwenye mguu wake wa kulia. Kwa hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kufunga usajili. Kwa hiyo unaona kwamba siku ile baada ya kupata ripoti ya mazoezi ya siku ya mwisho kutoka kwa benchi la ufundi, ndio management yagundua kwamba tuna changamoto ya goalkeeper. Sasa inabidi tuongeze goalkeeper mwingine kwa sababu tunakwenda kwenye michuano mingi sasa hivi na inaingia kwenye hatua zile crucial kabisa. Raundi ya pili ya ligi, raundi ya 32 bora, kombe la shirikisho la Azam, lakini pia hatua makundi ya kombe la CAF. Ni hatua ambazo inabidi uwe na squad iliyosheheni ubora kila mahala. Ukiona kuna mahala pana wasiwasi unaongeza quality.
Yeah.
Ndio ilikuwa option ya kumfuata Metacha kwa mkopo, na ni goalkeeper mzuri sana sana. Ana clean sheet 6 kwenye NBC Premier League msimu huu.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga shida yao kubwa ilikuwa ni the way Metacha alivyoondoka, sio kuhusu performance, sio kuhusu ubora wake. Kwa hiyo amerudi na Metacha amekuwa muungwana, amekiri kwamba alikosea, ameomba radhi na amewaahidi mashabiki wa Yanga sasa hivi wamtegemee Metacha tofauti. Jana tulikuwa tuna mechi kule ya kirafiki dhidi ya Dar City na aliingia second half Metacha.
Da City.
Alianza Diarra, baadaye akaingia Metacha. Alikuwa na performance nzuri sana. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye ana uzoefu, ni goalkeeper mwenye status, unasema ile hadhi ya timu ya taifa, na amecheza michuano mingi ya Afrika. Kwa hiyo anaweza kuja ku add kitu kwenye idara yetu ya goalkeeping.
Sajili zinaonekana zinafanya kazi Ali. Mudathir Yahya Abbas mwalimu anamwamini kocha Nabi ameonyesha ladha tofauti. Mudathir amekuja na kama amezaliwa upya hivi akiwa Yanga Africa. Niambie pia kuhusu Mudathir Ali, namna ambavyo wananchi wamempokea tangu amekuja, lakini pia utagusia kidogo usajili wa Kennedy Musonda. Mimi nilikuwa mkoani sikufahamu mengi sana alioendelea huku, nijuze kuhusu haya.
Mudathir Yahya Abbas. Kuna upande nimesikia wanamuita Iniesta, kuna upande nimesikia wanamuita Alonso, kuna upande nimesikia wanamuita Pedri. Amekuwa na majina mengi sana tangu amekuja Young Africans, kwa sababu hakuwahi kuwa na Young Africans ni platform kubwa.
Ambayo hakuwa nayo hayo majina.
Unajua unaweza ukawa mchezaji mzuri unacheza Ndwege FC huko. Sasa ukija Yanga kwenye platform kubwa ambayo millions of eyes inafuatilia, lazima utaonekana kaka. Watu zaidi ya mamilioni 20 wanafuatilia pale mechi za Young Africans. Kwa hiyo tumemtoa alipokuwa amekuja hapa na watu wamekuja kumtazama vizuri sasa. Platform imempa nafasi. Ubora wake unaonekana. Mimi mechi na Ihefu nilihesabu yule mwanaume alifanya interception kwanza, ile kuintercept mpira ilikuwa ni 15. Unajua maana ya kuintercept, yani amepigwa pasi ameintercept.
Ah?
Akaja akafanya clean tackles. Clean tackle yani kupokonya mpira pasina kucheza na rafu.
Rafu.
Clean tackle 12.
Uf, kwenye mechi moja hiyo.
Hakujawahi kutokea kwenye ligi yetu kwenye mechi moja midfielder akafanya clean tackle 12. Sasa huyo ni Mudathir, na ambacho watu hawajakinotice, anacheza position zote pale katikati. Anaweza akacheza shing 6, akasogea namba 8, akacheza pia namba 10. Jana kule Avic kwenye training alianza na Sure Boy pale. Alafu jana bwana sijakupa bwana taarifa. Jana bwana Shomari Kibwana kipindi cha pili alicheza namba 8.
Wajaniambia. Ah. Teacher King, Chief Kingalu.
Bwana Shomari jana alicheza namba 8 bwana. Sambaza sana upe achoki. Yaani akasema Shomari sasa kama atakuwa nini kocha mwamishie pale. Kazi akatuambia. Kuna mechi tukicheza kwa tafuta kiungo mkimbiaji muda wote kama N'Golo Kante tukawa tunakosa. Shomari atakuwa anasogea pale sababu anakimbia, anapokonya na achia. Sasa imagine unakuwa na Shomari na muda wakati mmoja hapo kashakula mtu goli 3.
Ah.
Watu wanatafuta kwa tochi kaka. Kwa hiyo bwana Mudathir ni ingizo kubwa sana ambalo mashabiki wa Young Africans wameona kwenye Kombe la Mapinduzi, lakini kwenye mechi ya ligi amekuwa na kiwango kikubwa sana. Kama alikuwa na timu muda mrefu. Kumbe ndo kwanza amekuwa na wiki kadhaa na Profesa Nabi. Unajua kuna kufundishwa mpira na kuna kufundishwa mpira na kocha Nabi. Vitu viwili tofauti.
Tofauti hivyo.
Na ukiwa na Nabi una haja ya kuwa na benchi kubwa la ufundi.
Kwamba makocha huyu wa
Nabi anajitosheleza. Unampa tu Cedric Kaze, unampa mtaalamu wa viungo, unampa mtaalamu wa goalkeeper, anajitosheleza.
Wanajitosheleza.
Sio unakuwa na kocha mmoja, mechi ikiisha, sasa hivi kuna timu hiyo mechi ikiisha kocha anajiliwa mpya kwa sababu kila siku wanagundua matatizo.
Jopo.
Kwa hiyo sasa tunapoelekea utakuta kuna timu moja na wasaidizi 20.
Makocha wengi kuliko wachezaji.
Sasa Nabi anajitosheleza, ni package iliyojitosheleza. Kimuongeza Cedric Kaze pale akisaidiana mawazo tactically, ndio huwa tunafanya substitution za maajabu. Mechi ya EF kwa malaika yako alikuwepo.
Malaika yangu.
EF walikaza sana. Waligoma kufunguka. Profesa akachungulia. Na niliwaambia watu, siniandika siku moja tweet. Ukitaka kujua tofauti ya bonge la kocha na kocha bonge ni kwenye substitution. Unajua kuna tofauti hapo eh? Kuna tofauti ya bonge la kocha na kocha bonge ni kwenye substitution.
Na kocha bonge.
Hawafanya mabadiliko. Nabi ni bonge la kocha. Akitulia hivi akisoma mchezo, second half akirudi, wewe fuatilia msimu huu, most of goals ambazo Yanga amefunga zimekuja kwenye substitution.
Akishasoma mchezo Nabi, akishauriana na kazi pale.
Yeah.
Wakiinuka, juzi walikaka shauriana, Musonda aende hapa. Watu wakaanza kumlaumu goalkeeper kapoteza umakini. Hivi kweli wewe Alwatan unacheza goalkeeper timu pinzani na Musonda na Mayele kwa wakati mmoja uwanjani? Kwa hiyo goalkeeper ameshika mpira huku, umetoka ameshika mpira, anamuona mbele Musonda. Sasa akaa anawaza Mayele yuko wapi?
Yuko wapi?
Sababu wako wengi, sisi tunacheza Yanga Mayele peke yake, ukimwona Mayele unajua tayari striker ni huyu, shughuli imeisha. Sasa kamuona Musonda, kwa hiyo alima wengi akumtafuta Mayele amuone, ndo akaanza ule mpira. Kumbe Mayele ipo. Kwa sasa hivi tuna wawindaji nyuma na mbele.
Nyuma na mbele.
Kujichanganya tu maisha.
Umeisha hiyo.
Tunakuinda nyuma na mbele.
Mbele.
Tuna watu kaka.
Yanga Afrika kaka.
Tuna watu kaka. Kwa hiyo ile substitution ile ilikuja kutupa nguvu kubwa. Vijana wakapata pointi 3. Kwa hiyo Musonda, Mudathir mpaka sasa hivi wananchi hawadai. Performance zao zimeonyesha kwamba wamekuja kufanya kazi, na jana kule Avic wale Dar City walijifunga. Lakini hilo goli lenyewe shaka ilipigwa pasi moja na Mudathir kwenda kwa Crispin Ngushi. Ngushi akatia kwenye, unajua kuna vile vifua vile vya mamali kuita mali unaita natulia hivi. Vifua anapiga kuta ninika vile. Vile pap mali unaiua hivi. Sasa Ngushi yeye kifua chake aliongezea kasi. Beki yule beki amekariri kwamba ataireceive. Ngushi akaitia kwa mbele. Jino moja yeye akajipasia, jino moja akatia Majalo.
Pasi hiyo.
Hiyo Majalo bwana, ndugu yangu, yule Kennedy Musonda mtu hatari. Yaani unajua Alteza anavyochanganya ikiwa inatoka ndio Musonda. Yaani ile wakati cross inaingia kule anayoenda yuko nje ya 18. Ngushi alivyoingia tu Musonda fumba na kufumbua amekaribia kwenye near post ya. Iko speed vibaya mno. Kwa cross ilivyokuja akaipiga kidogo kisigino, ule beki naye akaona Musonda asifunge, akatia naye mguu. Ndio ikamgonga ile kwenye football kabisa, goli la Musonda.
Ndani.
Kwa sababu ni deflection ambao mpira ulikuwa unapigwa unakwenda on target.
Okay.
Yule beki ndio kaenda ka deflect. Kwa hiyo ile goli kwa sababu Dar City walikuwa wanaona bwana mkitangaza kafunga Musonda, tena basi mmejifunga. Nao kidogo waonekane kama tumecheza mechi ya kirafiki. Ah, mmejifunga nyie. Wao wakaondoka wamefurahia, hatujafunga na Yanga tumejifunga. Tukasema nendeni.
Oh.
Lakini bonge la performance kwa Musonda jana, bonge la performance. Na jana nikuibie siri.
Unanihadithia wewe, mimi nilikuwa safarini ndo narudi.
Wakati tunaongoza moja. Wakati bila bila. Wale Dar City wakaanza kuongea pale. Wakaongea sasa, yule Nabi mtu hatari sana. Akamuinua Morrison, Aziz Ki na Mayele. Akamwambia mfanyeni warm up. Kwa hiyo akawa anafanya warm up, wanazunguka ule uwanja wake. Sasa unajua Mayele Aziz Ki ile sio guu lake lile. Akawa akipita pale kwenye benchi la wale Dar City. Wakawa wanashtuka unajua.
Ogopa nini?
Pale sasa wakaanza kuchanganyikiwa. Sasa kama hawa waliokuwa uwanjani hawa, shughuli iko hivi. Hawa wanaofanya warm up wakiingia na kuwaje. Na Mayele akawa anawaambia wale mabeki, nakuja hapo. Leo Mayele makuzi yake kwa hiyo anawaambia nakuja hapo. Sasa wanapita ki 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 wanazunguka uwanja ki ki. Mashabiki nao huko nje hivi wanashangilia. Ah, Dar City wakapagawa. Kwa sababu tuna mbinu nyingi. Tukiona bila bila hivi tunainua kwanza tufanye warm up.
Mbinu nyingi za kimbinu.
Kama mtu kama Dumbia alikishafika Dumbia ile. Ndio Dumbia.
Beki wa mpira ndio linaambia kwamba Dumbe anaweza akachukua mkono wake akauweka kwenye mtambaa panya.
Yule ndugu yangu si anakuja atamuona, tunakwenda kumpokea sisi. Ile mwamba wa juu yule Dumbia anaweza akapumzika akapiga story na Diarra, akapiga story na Diarra. Bwana vipi leo mechi?
Jana vipi bwana?
Jitu ni refu kweli ile jitu. Ile jitu kaka, mimi nimwambie juzi waandishi. Mechi yetu na Ruvu Shooting kama Dumbia atacheza, wao wahesabu kona tu. Zikifika 5 Dumbia hajafunga, sisi tunamrudisha mali.
Tunamrudisha.
Dumbia, kwa sababu nimeangalia ile safu ya ulinzi ya Ruvu Shooting na Dumbia. Sisi ni juu tu.
Vitu viwili tofauti.
Yaani juu tu kaka. Yaani sisi tutapiga speed ya Mayele na Musonda. Tukiona hawaelewi. Kona.
Kona ndege zile ndefu.
Manchester, huyo Manchester amesajili striker anaitwa Weghorst. Hamna shughuli nyingine najua zaidi ya hapa yule. Yaani ndonga.
Ndonga anapiga kichwa tu.
Yule mguu wake upo kichwani kaka. Ah, ikiweka sasa Dumbia yule. Tunataka tumtumie ni silaha yetu hiyo. Huko huko ma Champions League huko ma Confederation huko tunakwenda huko ndugu yangu watu wa makundi huko. Majitu huko. Huyo ishafanyika research ndugu wangu. 65% ya magoli yanayofungwa kwenye hatua za makundi ya Champions League na Confederation ni magoli yanayotokana na cross. Tena aerial balls zinazoingia kwenye cross. Kwa hiyo kama wewe beki zako hujaziandaa vizuri kucheza aerial balls utapata shida. Kwa hiyo tukaangalia sasa tuongeze jitu pale ambalo kila ukileta cross, wewe angalia hata clip zake utaona ni Dumbia. Yaani anakatisha tamaa mawinga, kila wakipiga anagusa yeye anaachia. Anagusa. Sasa hivi ukishambulia ukipiga cross akidondosha kwa Mudathir, counter inaanza. Morocco anaomba.
Sisi tuna hatari shehe.
Ali, usimalize utamu. Kabla sijazungumza kuhusu mchezo wetu wa Ruvu Shooting. Bwana, watazamaji wanaotazama Yanga TV katika mechi zetu, juzi nimeposti namba za watazamaji sio chini ya watu, yani tukionyesha sisi mechi watu kuanzia 50,000 kwenda juu wanatazama. Ali, kuwahutubia ama kuwalisha maudhui watu 50,000 ni namba kubwa sana. Hii ni fursa kwa wale ambao labda wanahitaji kutangaza matangazo yao, biashara zao kupitia platform hii ya kuonesha mechi za live. Nataka uzungumze na wananchi. Mimi nimeshawashukuru, lakini naona kama shukrani zangu hazitoshi. Ongea na wananchi kuhusu wanavyojazana kule YouTube kwenye mechi za Yanga Princess, lakini pia ongea na wadau.
Kwanza tuiweke vizuri Alwatan. 50,000 views ambao wanaangalia mechi ya Yanga Princess, labda na Baobab, labda na wale Siasia. 50,000 hawa shehe wanatumia bando. Unajua video za YouTube live streaming ni mtu anakuwa na bando. Kwa watu 50,000 at the same minute wamekaa YouTube na bando lao wanafuatilia Yanga Princess. Sio jambo dogo.
Sio jambo dogo.
Yaani ni tofauti na mtu kulipia kitu labda akalipia bando la kingamuzi mwezi mzima. Huku mtu analipia bando lake kuangalia dakika 90 tu za Yanga. Yaani ile exclusive package ya dakika 90 mtu analipia bando na tazama. Kwa hiyo hiyo namba inaonyesha how powerful brand Young Africans ipo sasa hivi. Fuatilia, fanyeni tu research. Kuna mechi za ligi zinachezwa hapa hazina kabisa watazamaji kwenye TV. Hazina kabisa. Lakini sisi mechi ipo YouTube na watu wanatumia bando zao wanakaa wanatazama. How powerful Young Africans tulipo sasa hivi. Niwaambie wadau ambao wanapenda kutangaza biashara zao. Kila mfanyabiashara ambaye anatangaza huwa anatazama in return napata nini. Yaani ninachoweka vs return ambayo unaipata. Hapa unapata nafasi kwa wakati mmoja, mechi ikiwa inachezwa, watu 50,000 watatazama bidhaa yako kwenye zile squeeze back ambazo tunaziweka. Lakini pia utapata mention zaidi ya 10 wakati mechi inachezwa. Tunaye mdau sasa hivi Bullet Force. Kila mechi ikichezwa anapata mention zaidi ya 10.
Bullet for security.
Si jambo dogo kwenye football. Halipo, yani hauwezi ukapata mechi hizi za ligi kuu sio nani, hauwezi ukapata. Hapa Yanga Princess mechi ikichezwa unapata hiyo package. Sio, umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo ni wito wangu sasa kwa makampuni. Na hii sio makampuni makubwa. Yaani sio makampuni makubwa. Tuna package ambazo ziko rafiki mno na makampuni. Yaani wewe hata kama una kampuni yako ya kuuza nini?
Tuseme tu duka.
Una duka lako bwana, unauza bidhaa gani, si perfume, sijui nini, sijui nini. Njoo kutana na watu wetu wa marketing hapa. Njoo mfuate Alwatan DM, nifuate DM, tutakuunganisha na watu wetu wa marketing ambao watakupa package rafiki kabisa. Ndani ya dakika 90 biashara yako itaenda katika kiwango ambacho hujawahi kutarajia.
Hawa watu 50,000 na
Wewe kwa mfano unakwenda kutangaza labda kwenye page labda ya mtu tangazo lako Instagram, kunampa mtu millions of money. Huyo mtu anapost anapata views tangazo, basi views labda ukicheki pale views hawafiki hata 10,000. Tangazo lako limeona watu. Sisi tangazo lako linaonwa na watu 50,000. Bado baadaye tutakata zile clip kuzipost kwenye Instagram. Bado ile clip itabakia YouTube. Wale subscribers zaidi ya 260,000 tuko nao sasa hivi wataendelea kuona ile tangazo lako. Kwa hiyo kuna mileage kubwa sana. Niwaombe wadau ambao wanapenda kutangaza biashara zao waje, milango iko wazi, tunawakaribisha waje watangaze kupitia Yanga TV, waje waisupport pia timu yao Yanga Princess, tuhakikishe msimu huu tunabeba ubingwa wa ligi ya wanawake.
Nikushukuru sana Ali. Tumalizie hapa, nikwambia kabla tujazungumza kuhusu Ruvu Shooting, tuzungumze kwanza kuhusu ile Yanga TV. Nafikiri limefika, watakuja wadau, wapo, naamini mimi wapo, si ndio?
Wapo, wapo, wapo.
Wapo, watakuja. Ruvu wameongeza mtu mmoja tu, wamesema wenyewe kwenye usajili wao. Wameongeza mtu mmoja tu na wanakwenda kukutana na shughuli ya Yanga Africa. Wamekuwa kidogo wakisumbua sumbua, lakini wanafungwa na Yanga. Unakwenda kuwa mchezo wa aina gani Ali, kutokana na namna ambavyo unapata ripoti kutoka kwa meneja? Umetazama mechi yetu ya kirafiki dhidi ya Dar City, umemtazama Mudathir, umemtazama Musonda, anakuja pia Mamadou Doumbia. Niambie, mechi ya Ruvu Shooting, wananchi waanze kukata tiketi lini ili mambo yawe bulbul?
Unajua Wananchi wa tiketi tutaanza kutangaza vituo ambavyo tutaanza kuvitoa. Nafikiri leo tutatangaza vituo ambavyo tiketi zitaanza kuuzwa na bei yetu ni ile ile. Mzunguko ni shilingi 5,000, VIP B na C ni shilingi 10,000, VIP A ni shilingi 15,000.
Bwana, inaisha hiyo.
Niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, sasa hivi tumeshacheza michezo 20 ya ligi, bado michezo 10. Na kimahesabu tukishinda michezo 8 mfululizo inayofuatia, sisi tutakuwa tumeshatangazwa rasmi mabingwa wa ligi kuu ya NBC.
Bwana, tukishinda michezo 8 mfululizo.
Yes, msimu 2022 8 mfululizo. Yes, rasmi.
Kuanzia huo Ruvu Shooting wa Jumatatu.
Yani tuseme sisi tukashinda na wapinzani wetu wakashinda michezo yetu zote. Sisi mechi 8 tutakuwa tumeweza kutangazwa kwa mabingwa wa ligi kuu.
Kutangazwa.
Sasa hivi kama tulivyoshirikiana, tulivyoweka nguvu, tulivyoweka ari na morali ya kuhesabu unbeaten mpaka zikafika 49. Niwaombe mashabiki wa Young Africans tuanze kuhesabu hizi mechi 8. Na tunapohesabu mechi 8 hizi lazima tujue tuna mechi nyingi kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo sisi tupo kwenye opportunity nzuri ya kupata matokeo. Lakini hawezi kupata matokeo kama wachezaji hawapati support ya mashabiki jukwani. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, mmeshakula ng'ombe nusu, imebakia kidogo tu hapa kumalizia. Hizi mechi 8, ukisikia timu yako inacheza mchezo wa nyumbani, tukianzia na huu wa Jumatatu dhidi ya Ruvu Shooting, usibaki nyumbani. Mchezo utakuwa Jumatatu kama ulivyokuwa mchezo wa EF. Ukiamka asubuhi, toka nyumbani na jezi yako, tia kwenye gari, kata tiketi yako mapema, unakuwa nayo. Unaenda ofisini, ukitoka ofisini unawaambia marafiki na washikaji, leo sina kijiwe kingine vote cha kwenda zaidi ya Benjamin.
Kwa Mkapa.
Ule muda ambao ukitoka unapitia mahala kidogo piga story na washikaji, unapitia kidogo mahala kumwagilia moyo, ule muda njoo utumie Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuisupport timu, kwa sababu baada ya hizi mechi 8 hizi tutakuwa kwenye kilele cha furaha ya kusherehekea ubingwa wetu. Kwa hiyo sasa hivi tusimwachie Mayele na Musonda kazi peke yake. Na sisi tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, tuje tushangilie, tuanikize, tuwapige pressure wachezaji wetu waweze kufanya vizuri. Tunahitaji kufunga magoli, tunahitaji kushinda mechi zetu. Mashabiki tunawahitaji kwa wingi Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kutoka mechi hii, promotion yangu mimi ni kuanza kuhesabu hizi mechi 8.
Mechi
Taambia mashabiki tuna mechi 8, tutaanza kupunguza moja kwa moja mpaka tutafika mechi ya 8 inshallah, panapo uzima tunatoa ubingwa wetu.
moja.
Lakini nimesema clear, hatutaweza peke yetu. Kama mashabiki waje kwa wingi.
Mashabiki ndo watu wako.
Tusubiri mechi za mkoani zikawe ngumu, hizi za nyumbani ambazo tuna nafasi ya kushinda, tuje kwa wingi. Tuwahamasishe wachezaji wetu kwamba jamani, 20 lakini zimebakia 8 tu. Mechi 8 tu sisi tuwe mabingwa. Kwa njooni tushabikie, njooni tutie nguvu, tuwape hamasa kina Mudathiri, kina Musonda, tuwape hamasa kina Mayele, kina Faridi Musa, kina Shomari Kibwana, kina Moloko, kina Bangala, kina Aziz, tuwape hamasa jamani. Hizi mechi 8 kuanzia na hii ya Ruvu, tushindeni zibakie 7. Ino tushindeni zibakie 6. Yaani tupunguze tukiwa na malengo kwamba baada ya mechi 8 sisi tunakwenda juu pale. Tunasema sasa sisi ni mabingwa. Hizi mechi mbili tunaweza tukaamua sasa Ruata ni ukavaa jezi, ukacheza beki ya kushoto, TJ akacheza center back pale.
Alfani akamaliza namba 9. Wewe kipindi hicho kocha au nani?
Mimi sasa nitaangalia.
Ali, wewe unaweza kucheza midfield pale Sure Boys, unaongea sana Sure Boy.
Ya basi nitacheza pale, nitamfundisha vitu pale Shua Boy. Nitamfundisha vitu pale. Kitu tuweke nguvu sana kuja Benjamin Mkapa Jumatatu, tuje kwa wingi tushangilie timu yetu, na ninaamini umoja huu utakuja wengi. Ruvu wakati wote tuko wengi pale. Tunashangilia. Ndugu yangu, hawa hivi vilabu hivi Ruvu Shooting sijui unasikia hawajawahi kucheza mechi. Stadium ina watu sio 40,000. Hawajawahi. Watu yes, kwenye mpira si mnasema kila siku sijui 12 ana uwezo wa kushinda mechi. Hizi timu hizi hazijawahi kucheza mechi. Pressure ya mashabiki 40,000, 50,000 wakiwa wanawazomea. Sasa kama tunataka ubingwa, kwa nini tusijenge huo utamaduni kwenye hizi mechi za nyumbani? Kwa nini tusije kwa wingi tukatengeneza mazingira wa Ruvu kajiona bwana kweli Yanga kubwa, unavyosikia Yanga kubwa, Yanga kubwa kweli. Wakutana na watu pale 40,000, 50,000 wanawazomea mdoto wanashangilia muda wote. Goli zitaingia nyingi tu shehe. Kwa mimi promotion hiyo, na ukipita saizi kwa wanachama waambie bado mechi 8 Yanga iwe bingwa.
Ubingwa tunao kaka.
Usikae nyumbani, usiangalie mechi sio kwenye simu, sio kibanda umiza. Njoo Benjamin Mkapa, ungana na timu yako, tuhesabu hizi mechi 8 tuwe machampion inshallah.
Inshallah.
Mimi nikushukuru Ale.
Inshallah, inshallah.
Unaenda wapi sasa?
Naenda kuendelea na kazi kaka.
Mimi nikajua unaenda kwa shemeji Ale. Sio haya.
Sasa kuoa ndo namuoa kazini?
Nikajua tumemaliza kazi. Mimi nafunga bwana.
Funga, funga, funga.
Bana, bado mechi 8 Ally Kamwe amemaliza hivyo. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukuambia kwamba tunakushukuru kwa kufuatilia Yanga TV. Endelea kusubscribe na kama hujafanya hivyo fanya hivyo, lakini kama mwenzako unahisi hajasubscribe Yanga TV, mwambie aweze kusubscribe, kwa sababu hapa ndipo ambapo wananchi tunakutana, tunahadithiana na tunapeana habari kede kede kem kemu kuhusu timu yetu. Bwana, zimebaki mechi 8. Huenda na wewe ukacheza katika kikosi cha Yanga baada ya mechi 8 hizi kutamatika, ukapata namba pale, Mwalimu Nabi akakuelekeza elekeza, tukamaliza ligi hii vizuri kabisa. Tunadhaminiwa na SportPesa, wanakupa odds za uhakika, odds za maana za kuhakikisha kwamba unapata kibunda chako pale tu utakapopatia kubashiri. Lakini si hivyo tu, Jembe Energy kutoka kwa katika vinywaji vya Afya Drinks inanipa nguvu ya kuzungumza na wewe na kutoa sauti yenye mamlaka. Lakini vifaa vya michezo, jezi hizi za Yanga, nguo nzuri, viatu vikali, ingia katika maduka ya GSM Sports, pale utapata mavazi mazuri kabisa ya michezo na vitu vizuri kabisa vya michezo. Mwenzangu ni TJ Tonias Jaka, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz.